Namwambia Mungu asante kwa hii nafasi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hata Bishop pia anasema ni asante kwa sababu amenipea hii madhabahu yake ili nisimame. Wacha Mungu amtie nguvu palipote aliko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mchungaji wangu nasema ni asante kwa hii nafasi na hata watumishi ambao wameingia kwa hii nyumba siku ya leo. Nasema ni asante. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni siku njema ambayo Mungu ametutengenezea nafasi ili tukuje tumuinue tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tupigie Farida makofi. Mtumishi, wacha Mungu akutie nguvu kwa sababu umefanya moyo zetu zimepiga hatua. Na sema asante kwa hii maandamano. Tuesday vita ilikuwa, watu walikuwa na maandamano. Lisasi inalipuka Kariobangi North versus Kiamaiko, lakini mtumishi Farida yeye anaendesha mkutano ya Jehova. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema asante kwa hiyo maandamano. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandamano haingekuwa haungeendesha mkutano. Hata mimi nasema ni asante kwa sababu corona ilinifanya nikaendesha mkutano siku ya Sunday. Eh? Kwa hivyo mimi nasema hiyo corona ilikuwa na sababu, ilikuja na sababu. Na hata wewe hii maandamano imekuja na sababu. Hebu angalie ni nini Mungu alikuwa anataka ufanye. Bwana apewe sifa. Na mama, hivyo venye umeanza ndio tutaenda. Sahii hata ukiingia upate tu pasta na watumishi Secretary na Judy, ujue kiwanja ni yako. Hapana, mtumishi Judy hawezi fanya kitu kama hiyo na huko hapo. Sahii tukipatikana mimi na wewe na Irene, tujue kiwanja ni yetu. Kwanza sana sana Farida sana sana wewe ni yako sana. Sahii pia venye nimeingia akaniambia at least umefika. Ajui Bwana asifiwe, lakini haina shida. Hivyo ndio mtu anaanza kupenya na hivyo ndio mtu anaanza kutoka kuacha madui. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nimesikia jinsi tumeinua hii kiwanja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sahii maadui wamepanua mdomo, wanafanya vitu mpaka wewe unashangaa, eh? Ni nini wanataka? Jana nikiwa kwa kazi yangu, mtoto mwingine alitoka kwa plot, ameshinda junior kiasi, ametoka tu kwa plot, kutoka tu hivi na piko ndio hiyo ikamgonga, na piko ilimgonga, lakini hakuumia. Piko ilimgonga, lakini aliumia kwa lamu, alijigonga kwa lamu hapa, ikaanza kutoa damu. Mwenye piko ni kama yeye pia alipigwa na butwa, akaanza kuuliza wapi mama ya mtoto, hmm? Wapi mama ya mtoto? Na kuna hosi ingine hapo, tuseme mimi nafanya kazi hapa na pale kwa chea ni hospitali, na hiyo hosi bei yake iko juu, na kuna hosi ingine tena huko kwa stage. Sasa kuna hii ya chea na kwa stage. Sasa huyu mtu wa piko anasema mimi nataka nimpeleke wapi? Kwa stage, hapo ndio nitatoboa kulipa. Lakini watu wamesema hapana, huwezi angalia maisha ya mtoto na pesa, mpeleke hapa kwa chea. Hapana, huyu mtu pia ameingiza, hapana, wacheni mpeleke tu pale kwa stage, hapo ndio nitatoboa. Watu walisema hapana, unampeleka hapo. Wakati alimpeleka hapo, bwana wenyewe ameanza kulia. Kwa sababu nini? Bill iko na pesa hiyo hosi iko na pesa, si pesa ya juu, imejengwa juzi. Hmm? Huyu mtu alilia, alilia hapo, analia hapo, na baba mtoto pia analia. Na kama unataka kujua shaitani ni mbaya, huyo baba kazi yake pia iliharibika, baba mtoto. Mama ndiye anaendanga kazi na anarudi. Mfanyikazi wa nyumba Ye 24 hours ako kwa simu, angalie mtoto ako wapi. Hata saa ya kukula anaambiwa tu kula, ako kwa simu. Hata wakati mtoto alikuwa anagongwa, yeye alikuwa kwa simu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na diposa nimesikia mtumishi akisema tunaingia kwa ile mlango na lengo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huwezi kuja kwa hii nyumba kama huna lengo. Lazima ukuwe na lengo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Saa zingine uko na lengo ili Mungu afunike watoto wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila mtu ambaye anaingianga kwa ile lango lazima akuwe na lengo. Huwezi kosa lengo ya kuingia kwa ile lango. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Tumeshakuja. Wewe ambaye umeingia, mwambie tu Mungu asante, kwa sababu kunaye wengine pia walikuwa wanatarajia ili wakuje, lakini wajapata nafasi. Lakini Mungu amekunemeshea tu, neema tu ya Jehova, eh? Ndio imekufanya uingie, usikie ni leo Mungu anataka nini kwa maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu amekuleta ili akutie nguvu. Mungu amekuleta ili akujenge. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nasikia wenye gari wanasemanga panel beating. Mungu amekuleta ili akutengeneze, akuchonge ili ukuwe straight. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama vita inapokuja, uko na nguvu ya kudefend hiyo vita.
Erokamano.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tumeshakuja. Nimesikia jinsi tumetukuza Mungu na nimesikia jinsi tumesifu Mungu. Mungu ni faida. Wacha faida ya kazi yako, wacha faida ya nyumba yako ambayo unaona. Mungu wetu ndio faida. Unapopata faida ya Mungu inakuwa kitu kubwa na inadumu kwa maisha yako, haitakaa na atoke, itadumu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Faida ya kazi yako utapata siku moja, the following day iishe, lakini faida ya simba wa kabila wa Yuda ukipata hiyo kitu itadumu kwa maisha ya watoto wako, itadumu kwa ndoa yako, pali popote unaenda inakufunika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Faida ya Jehova, faida ya Jehova. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nimesikia pasta akisema tusonge tu, tusichoke. Watu wa ulimwengu walisema mashua inazama wakati iko karibu kutua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Pengine baraka yako ndio hiyo imening'inia tu hapa, na ndio hiyo unachoka. Ili pokee hii ushindi, usichoke, tuendelee tu mbele. Mwambie tu Mungu, Baba, nitie nguvu ili nifike mbele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitengeneze tu, niumbie moyo safi, moyo ambayo inataka kupiga hatua. Bwana apewe sifa. Tusichoke, tusonge tu, hata kama madui wanakuletea uchofu, lakini mwambie Baba, Baba, nitie nguvu, nataka niende kwa nyumba yako, kwa sababu ninapoenda kwa nyumba yako kunaye nguvu mpya nitapokea, kunaye vitu Jehova atabadilisha kwa watoto wangu. Kwa hivyo Baba, nitie tu nguvu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nimesikia tena akisema wacha kutega masikio nje. Mungu anamwambia Timotheo, wacha kutega masikio kwa yale vitu watu wanasema. Mastori za ovyo ovyo, wacha kutega masikio. The more umetega masikio, watakuingizia vitu kwa masikio. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe kama umeamua kusonga mbele, songa mbele. Wacha kutega masikio nyuma. The more umetega masikio nyuma, ndio the more watakuwekea vitu, utapata nguvu ya kusonga mbele. Utaona tu kama unarudi nyuma, kwa sababu umetega masikio ili usikie vitu zao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini unapotega masikio kwa mbele ya Jehova, Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapotega masikio kwa mbele ya Jehova, nakwambia utasonga mbele. Utakuwa hata na chance ya kuangalia nyuma. Wewe kila saa utatamani tu uangalie mbele, kwa sababu mbele ndio vitu zako ziko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mbele ndio vitu zetu ziko, na tusichoke, tusichoke. Hata kama tutapatikana tu watu watatu, sisi tutainua jina la Jehova, kwa sababu mahali wawili wako, neno la Jehova iko hapo, hiyo kosa.
Mungu
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wewe jitie tu nguvu, Jitie tu nguvu ili to serve God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama madui wanajaribu kuleta kucha, saa hii wanajaribu kuleta kila aina kitu, wanajaribu kuleta kucha, kuleta vitu zao, mara ugonjwa, mara vita, mara school fee, mara kuchoka. Eh? Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kile kinanifurahisha, wewe ndio unajua jinsi kiatu yako inakufinya.
Eh.
Pengine inakufinya, unasema mimi hii kiatu inanifinya sana, siwezi kuwa na nguvu ya kukaa kwa hii nyumba yangu, juu hata hii nyumba nikikaa hakuna kitu nitapata. Eh? Nitakuwa tu na huzuni, nitasunika tu kwa hii nyumba. Eh? Kiatu yako Farida mimi siwezi vaa, na hata Cynthia yako Irene haiwezi vaa. Wewe ndio unajua yako, pengine yako inakufinya, lakini inakuachia nafasi. Ikikuachia nafasi unatulia kwako, unaona vitu zote ziko sawa. Lakini kunaye mmoja yake inamfinya, nasema tu ni saa ngapi nitajikuta mbele ya Jehova? Ni saa ngapi nitasifu Mungu? Ni saa ngapi nitatukuza neno la jina la Jehova? Bwana pewe sifa.
Amen.
Ni saa ngapi nitafika na nitumikie Mungu? Bwana pewe sifa.
Amen.
Huyo mtu ako tofauti na wewe. Bwana pewe sifa. Ye pali popote ako anasema tu ni saa ngapi itafika. Eh? Thursday itafika saa ngapi? Friday itafika saa ngapi? Ili niingize tu kichwa yangu hapo ipate amani. Bwana pewe sifa.
Amen.
Mtu kama huyo hawezi kuwa na mchezo kwa wokovu.
Erokamano.
Mtu kama huyo akikuja anamaanisha ni nini imemleta.
Erokamano.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Mtu kama huyo hawezi angalia mtu akitumikia Mungu.
Mungu
Kwa sababu ni nini? Nilisikia mtumishi Judy akisema yeye aliita wokovu peke yake,
Erokamano.
hakuita na udhisi. Wakati aliinua mkono akisema Baba niokoe, mimi ni mwenye dhambi, ni yeye peke yake, Odhis hakukuwa hapo. Bwana pewe sifa.
Amen.
Na hata wakati aliokoka, aliokoka peke yake,
Kama.
hakuokoka na Odhis.
Ah ah.
Bwana pewe sifa.
Me alone.
Kwa hivyo it is you.
Me and me.
Tusonge mbele. Wacha kuangalia hii mwaka nini, eh? Hii mwaka watu wakuji wengi.
Eh.
Hapana. Pengine mtu amefika kwa stage yake. Saa hii tukiandamana na mtumishi Judy aseme anataka kuenda kutembelea mama yake, na mimi pia niseme nataka niende Nyakach, tutapanda gari moja, si ndio?
Yes.
Tutapanda moja, lakini stage yenye nashuka mtumishi Judy utashuka kwa Lweny na bado hujafika Kindu. Mimi sitaenda mpaka Kindu nishuke huko na stage yangu iko nyuma. Hapana, stage yangu ni yangu. Kunayo wengine walishakaa chini na wakaona wamefika kwa stage zao.
Come on.
Wacha kuangalia wao wengine. Eh? Vita unapiga si kama ya huyo mtu. Eh? Yake pengine saa zingine inamwacha anakula na chakula inaingia vizuri. Eh? Vita yenye ambayo mtu ako nayo pengine hiyo yake inafanya bado anaweza itwa babe. Eh? Nasikia kunaye majina mingi mingi, mara babe, mara lollipop, mara what. Eh? Majina siko. Eh? Eh? Sasa unashindwa ni mami huyu ama ni mama yake? Bwana pewe sifa. Vita yako si ya mtu, yako ni yako. Kila mtu aliingia kwa ile lango akijua ni nini imemtoa kwake.
Mungu dokne.
Bwana pewe sifa.
Mera.
Nataka nikwambie, wacha kuweka mchezo kwa wokovu.
Erokamano.
Wokovu unapotengeneza, wewe ndio utakuwa na faida. Mchungaji hatakuwa na faida, bishop hatakuwa na faida. Yeye atafurahia kwa sababu mtoto wake anaendelea vizuri. Bwana pewe sifa.
Amen.
Faida ni yako.
I enjoy.
Wewe ndio uko na nguvu na uko na time ya kujenga wokovu wako. Wakati vitu zitaingia kwa nyumba yako, wakati boma yako itakuwa na gate na una switch. Eh? Tuseme mimi ndio nimekuja kwako. Siwezi ingia tu hivyo haraka. Lazima ni switch. Eh? Uconfirm ni nani huyo? Ni Judith Owino. Eh? Ndio unafungua. Kama umetengeneza wokovu, kama umejenga wokovu, Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimesema pastor hata sikia vizuri kwako. Eh? Faida ni yako. Wakati watoto wako sasa watavishwa kofia, Fulani ndio huyu anavishwa this year, fulani next, fulani ali. Ni wewe ndio uko na faida kama umetengeneza wokovu. Wokovu ni kitu ya maana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii dunia kwa siku hizi hatuwezi tembea bila wokovu. Wokovu ni silaha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wokovu ni silaha. Hata kama saa zingine unajua wanaletanga vitu zao saa zingine. Maadui wanaletanga vitu zao. Saa zingine wanaweza kujaribia na kavita tu kadogo. Waone utafanya aje. Bwana apewe sifa. Na kama huna wokovu, si utaanguka.
Amen.
Utasema hata sijaona. Hiyo kanisa sijaona. Wewe usikuwe na mtu wa kusema sijaona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe uko na macho unaona. Unasema hii njia nikifuata nitaona ama nitakosa kuona.
Uh-huh.
Yeah? Na hii kitu nikifanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Rudi kwa maisha yako. Rudi kwa maisha yako. Rudi kwa maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Rudi kwa maisha yako. Jichunguze tu. Uangalie ni nini bado imekwama. Ni nini hiyo inanifanya nikose kupiga hatua? Ni nini hiyo inanifanya nikose kupokea Roho Mtakatifu? Ni nini hiyo inanifanya nikose kutumikia Mungu? Wakati watu wanatumikia Mungu, wewe huna kutoa. Lakini ukitengeneza wokovu, ujenge wokovu, useme hii ndio kitu nataka nitembee nayo, hii ndio kitu nataka niweke kwa nyumba yangu, hii ndio kitu nataka watoto wangu watembee nayo, mama, utakuwa mshindi. Jinsi ambayo nimesikia mtumishi wa Mungu amesema, kuna ushindi, kuna ushindi. Baba Mungu akubariki. Kuna ushindi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ushindi wewe ndio unaleta, wewe ndio unaleta. Moses, mimi siwezi kuletea ushindi, wewe ndio unaleta ushindi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa sababu saa hii bado kuna nafasi, Mose, ya kutengeneza, ya kuleta ushindi kwa kile kitu nataka. Bwana apewe sifa. Cynthia, hii ndio wakati wa kutengeneza ushindi. Saa hii uko na nguvu ya kumwambia Mungu, Baba, saa yangu inapofika ya kukuwa na ya mtu sasa, si ya kuenda huko, ngoja kwanza. Ya kukuwa na mtu. Unaweza mwambia Mungu, Baba, mimi nataka mtu fulani. Kunaye kitu niliona kwa TikTok kitambo, imekaa sana kidogo. Kijana alidate na msichana. Sasa kijana amefika, amepiga look bwana, amesimama, anangoja msichana. Kijana amekuja na rafiki yake, kijana mwenzake, wanangoja msichana. Kijana ako sawa, msichana anakuja. Na unajua walikuwa wanadetiana online. Msichana kukuja, kijana anaona tu mwenye mguu yake inaenda hivi. Bwana apewe sifa. Huyu kijana alishangaa, aliangalia, akauliza huyu mwenzake, ni nini? Hii ni gani? Huyu msichana kufika, huyu boyfriend wake akadanganya huyu, wacha kwanza nitoke kidogo. Huyu alidisappear huyu hivyo, akaacha huyo na huyo msichana. Huyu msichana pia anashangaa form ni gani? Ilifika wakati huyu pia rafiki yake akatoka, huyu au alibaki. Bwana apewe sifa, kwa sababu msichana pia alikuja na rafiki yake mwenye anamsindi. Bwana apewe sifa. Lakini hii ndio nafasi Cynthia, hii ndio nafasi Moses ya kutengeneza, ya kumwambia Mungu kile unataka. Usianguke tu ati umeanguka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tumeshakuja mbele ya Mungu, na bado nasema dunia imeharibika, maadui wanatafuta watoto wetu. Kunaye msichana last year alikuwa form 4. Mama, wakati shule ilikuwa imefunguliwa, sasa akafanyiwa shopping, walikuwa wanaishi juu, akafanyiwa shopping na akavaa uniform.
Na shopping zikateremshwa chini, Uber ikaitwa. Msichana pia akashuka tu. Sasa amesimama na mamake chini. Uber pia ndio hiyo, shopping ndio hiyo. Kuambiwa ingia, akasema mimi siendi shule. Ingia, siendi shule. Na ujue kila kitu imefanywa mpaka Uber. Sasa unajua huwezi mchapa, huwezi muingiza na nguvu. Walirudi juu na shopping. Mtu wa Uber alipewa pesa yeye akaenda. Ndio nasema tuombee watoto wetu. Tutafute Mungu kwa haki na ukweli na tuingie ndani zaidi ili watoto wetu siku moja wasimame na ushuhuda. Wokovu wa mamangu, wokovu wa babangu ndio imenifanya nikavishwa kofia. Wokovu wa mamangu na babangu ndio imenifanya nikakuwa na amani kwa ndoa yangu. Bwana pewe sifa. Tusiende tu hivyo. Majirani unaweza muombea. Siku moja nilisema usikuwe na maombi ya uchoyo. Maombi ya uchoyo unajua ni yako tu ya familia yako. Bwana apewe sifa. Wakati shule ya utumishi ilikuwa inachomwa, tuseme leo usiku na leo usiku ndio imechomwa, leo na ikachomwa kesho. Sasa hiyo siku wakati nilikuwa naomba usiku, Mungu alikuwa ananiforce ombea Kang'ala Boys. Mimi niko kwa maombi na Mungu ananiambia tu ombea kina wewe, ombea wewe, ombea Kang'ala Boys. Kesho kuamuka nasikia utumishi imechomeka. Nikasema Mungu alikuwa na lengo kuniambia niombee hiyo shule. Bwana apewe sifa. Na hata kama Mungu hajakwambia ombea fulani, wewe ukifungua maombi, ombea kila mtu, ombea majirani, ombea kila mtu. Hata wadui wako waombee. Bwana apewe sifa. Ujui Mungu alikutoa kwa hiyo vita kwa kupitia kuombea fulani. Tusikuwe na maombi ya uchoyo. Bwana apewe sifa. Na Mungu atapiga na sisi hatua. Tuende kwa andiko. Yeremia 49, 49, 30 to 31. Tuanze na English, baadaye tutasoma na Kiswahili.
Jeremiah 49:30 to 31. The Bible says, "Flee quickly away, stay in deep caves, you who live in Hazor, declares the Lord. Nebuchadnezzar, king of Babylon, has plotted against you. He has devised a plan against you." 31. Arise and attack a nation at ease, which lives in confidence, declares the Lord. A nation that has neither gates nor bars, its people live far from danger.
Yes. Kiswahili.
Kiswahili inasema katika Yeremia 49 verse 30, Biblia inasema, "Kimbieni, kimbieni nyinyi, nendeni mbali, mkitangatanga, mkitangatanga, kaeni chini sana, enyi mkaao Hazori, asema Bwana. Maana Nebukadneza mfalme wa Babeli amefanya shauri juu yenu, naye amekusudia neno juu yenu." That one nasema, "Ondokeni, pandeni hata taifa lililo katika hali ya raha, likaalo bila kuhangaika, asema Bwana, wasio na malango wala makomeo, wakaao peke yao."
Asante. Topic yangu kujificha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kunaye kujificha. Kunaye kujificha. Unajua hapa tuko na watu wawili. Kunaye yule anaweza jificha lakini anataka aonekane na kila mtu. Example, sahii mtumishi Jambi, uende usimame pale nyuma ya mlango na urudishe. Unajua tutakuona. Wenye wataingia watakuona, wenye watatoka watakuona. Umejificha mahali pa kuonekana. Na kunaye yule yeye anaweza jificha mahali aonekani. Bwana apewe sifa. Kunaye kujificha.
Kunaye kujificha. Mungu ananena na wana wa Hazori, kimbieni mwende mujifiche, na mujifiche mbali, si karibu. Odhiambo, kunaye wengine ati wanakimbia wanaenda kujificha kwa nyumba yao. Kuna wengine wanakimbia wanaenda kujificha kwa kazi yao. Wengine wanajificha na majirani wakihadithiana. Bwana apewe sifa. Hapo ndio wanaona wako mbali, wamejificha mbali. Lakini Mungu anatuambia wewe pamoja na mimi tukimbie, tuende tujifiche mbali. Bwana apewe sifa. Kunaye mahali pa kujificha. Kunaye mahali pa kujificha mbali, mahali hata ukijificha hakuna yule atakuona. Bwana apewe sifa. Hakuna yule atakuona kwa sababu umeamua kujificha mbali. Bwana apewe sifa. Umeamua kujificha mbali. Ni wapi unaweza jificha? Ni wapi unaweza jificha? Mahali unaweza jificha ni kwa hekalu ya Jehova. Hapo ndio utajificha ukiomba na ukitumikia Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu unapojificha kwa Mungu hakuna adui atakuona. Nebukadneza atawinda, Atafanya vitu zake, lakini hatakuona. Kwa nini hatakuona? Umejificha ndani ya Mungu, umejificha kwa hekalu ya Jehova, mahali kuna nguvu, mahali kuna ushindi. Bwana apewe sifa. Kunaye mahali mtu anasema nataka nijifiche, sitaki kujificha mahali nitaonekana, nataka nijifiche kwa nyumba ya Jehova. Hapo hata kama Nebukadneza atatoa vita, vita haitakupata kwa sababu umeamua kujificha kwa nyumba ya Jehova. Bwana apewe sifa. Kunaye kujificha ndugu yangu, kunaye kujificha dada yangu. Jificha na watoto wako. Uwezi jificha peke yako na uache watoto wako nje. Uwezi jificha peke yako na uache mume wako nje. Jificha na vitu zako zote na hata biashara yako pia. Jifiche na biashara yako. Bwana apewe sifa. Ili wakati Nebukadneza atatembea akikutafuta na maneno akose kukupata. Bwana apewe sifa. Hata kuona wewe umeingia ndani kwa hekalu ya Jehova, umejificha na ukaingia ndani. Bwana apewe sifa. Huyo ni mtu mwenye ameamua kujificha. Unaweza jificha ukiangalia maisha yako, ukiangalia hata jinsi unaishi, unaweza sema hapana, hakuna mahali naweza jificha. Mahali nitapata nguvu, mahali nitapata tumaini, mahali nitapata ushindi ni kwake Yesu. Bwana apewe sifa. Hapo ndio unaweza jificha. Wengine wamejificha kwa wanaume wao, wengine wamejificha kwa wajombe wao, lakini hakuna faida kwa wao watu. Faida iko kwa Mungu. Kwa Mungu ndio ukikuja na useme nataka nijifiche hapa, Hapo ndio utapata faida, na faida inadumu. Si faida yenye itaingia leo na kesho iende. Hapana, hiyo faida itadumu milele na milele, na itadumu kwa watoto wako, itadumu hata kwa mume wako, na hata kwa maisha yako itabadilishwa juu ya hiyo faida. Bwana apewe sifa. Itabadilishwa. Bwana apewe sifa. Biblia inasema aje? Nebukadneza amepanga mpango mabaya juu yetu. Bwana apewe sifa. Jinsi Haman mwana wa Agag alipanga mpango mbaya na wana wa Yahudi, alipanga kuwaua wana wa Yahudi, alipanga kuwamaliza, alipanga kuwavunja vunja, alipanga na kila kitu mabaya. Bwana apewe sifa. Hiyo ndivyo Nebukadneza pia alipanga na maisha yetu. Bwana apewe sifa. Nebukadneza alipanga mpango mbaya ili atumalize na hata watoto wetu. Bwana apewe sifa. Alipanga mpango mbaya, lakini unapojificha kwa Mungu, unapoingia ndani ya Jehova, Hata kama Nebukadneza atakuja na silaha gani, hata kama atakuja kama amejifunga kesi gani, hata kama atakuja kama amejiami kiasi gani, lakini atakupata kwa sababu umeamua kunaye mahali pa kujificha. Unapojificha hapo, hata kama ni nini atarusha, haitakupata. Hata kama mpango gani anapanga. Bwana apewe sifa. Nebukadneza ni mtu mwenye hataki walokole kitu kizuri. Yeye hata kama umeenda kwa choo, anataka kujua ni nini umeacha. Huyu ni Nebukadneza. Ni kala gani umeacha? Anataka kujua ni kala ya sukuma ama kala nyama. Bwana apewe sifa. Ni venye tu hana uwezo ya kuingia kwa hiyo choo angalie ni kala gani. Nebukadneza anatupangia mpango mbaya. Na ndiposa nakwambia tafuta wokovu. Wokovu ndiye itakufunika. Wokovu na Roho Mtakatifu ndiye itakudirect. Mahali unaenda ni mbaya. Mahali unakanyaga ni mbaya. Rudi nyuma. Hiyo ndio wokovu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Nebukadneza ameinuka na nyumba zetu, ameinuka na biashara zetu, ameinuka na vitu zetu zote. Ndiposa tujificha kwa Mungu, atatumaliza. Itatubidi tu tujifiche. Itatubidi tujifiche. Kwa sababu saa hii dhoruba ni kali mama. Inavuma.
Sana.
Ukiamuka inavuma. Ukilala unaacha kama inavuma. Na hata ukilala bado inavuma. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama si kujificha kwa Mungu, tutapenya aje? Kama si kujificha kwake Mungu, tutajipenya aje? Na ndiposa itatubidi wewe pamoja na mimi tujifiche, kwa sababu kupitia kujificha ndio tutapata nguvu, ndio tutapata ushindi, ndio tutapata njia ya kupitia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tujifiche pali popote. Angalia mienendo zako zinaendelea aje. Unajua unaweza jificha hata kama unatembea. Unaweza jificha hata kama umekaa kwako. Mradi umejificha. Uongei maneno mbaya mbaya zitoke kwa mdomo. Bwana apewe sifa. Umejilinda, umejificha kwa sababu kunaye kitu unatarajia, kunaye kitu unataka kuona, kunaye amani unataka kwako. Bwana apewe sifa. Na ndiposa palipopote unakanyaga itakubidi ujifiche. Si ati nikisema ujifiche utakaa kwako sasa umefunga mlango umejificha. Hapana. Kwako pia unaweza jificha, lakini si mahali pa safe. Kwake Mungu ndio pahali pa safe. Unapojificha kunaye nguvu ingine unatoka nayo. Unapojificha kunaye njia ingine Mungu anakupatia. Unapojificha Mungu anabadilisha vitu.
Erokamano.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Itatubidi tujifiche. 31.
31 inasema, ondokeni, pandeni hata taifa lililo katika hali ya raha, likaalo bila kuhangaika, asema Bwana, wasio na malango wala makomeo, wakaao peke yao.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nebukadneza anaita watu wake.
Njoo.
Anaita watu wake. Ashakuangalia jinsi umerelax. Bwana apewe sifa. Amekuona jinsi umekaa. Na ndiposa anaita watu wake. Kujeni. Kunaye mahali gate imepatikana. Kunaye mahali mwanya imepatikana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na ndiposa anaita watu wake. Kujeni. Tuende kwa Cynthia. Kunaye mwanya hapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua Nebukadneza anapoita watu wake, obvious ashaona ulemavu wako.
Yes.
Ashaona mahali iko na upungufu. Ashaona mwanya iko kwako. Pengine ni mwanya ya story. Pengine ni ya shingo ngumu. Pengine ni ya mshene. Bwana apewe sifa. Pengine ni ya kukaa, kukosa kukuja kwa maombi.
Na ndiposa anaita watu wake, kujeni, kunaye mahali mwanya imepatikana, tuende hapo tupige kambi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Angalia maisha yako, angalia mwanya yuko wapi. Na ndiposa Nebukadneza anaita watu wake wakuje kwa maisha yangu. Angalia ni mwanya gani imepatikana kwako, tazama tu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tazama, hii ndio wakati unaweza kaa chini na urenew wokovu wako. Naonanga every year ikigeuka Januari, wenye gari wana renew insurance zao, hata wenye piko. Eh? Sahii tumevuka katikati ya mwaka, unaweza tazama wokovu wako, Roho Mtakatifu wako, hata kipaji chako, useme hapana, hii wokovu wangu si ile nilitoka nayo Januari. Hii Roho Mtakatifu wangu iliniacha, sina hata kipaji.
Kamano.
Unaweza kaa chini urenew. Bwana apewe sifa.
Amen.
Useme mimi nataka ni renew wokovu wangu, juu jinsi naenda na vitu zenye naona haifanani na wokovu. Wokovu ni wako, kaa chini na utazame ni wapi imeenda kombo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Mungu atakupatia wokovu mpya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu atakupea wokovu mpya, Roho Mtakatifu mpya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kunaye kitu unaweza itisha mbele ya Mungu. Elisha, kunaye kitu aliitisha Eliya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Eliya alikuwa anaenda, kunaye kitu alikuwa anatarajia.
Yes.
Juu aliangalia maisha yake na akasema hapana, kunaye kitu nataka.
Yes. Yes.
Eh? Na Eliya akamwambia umeitisha kitu ngumu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati utaniona nikienda, eh?
Hey! Shadida.
Omba.
Chochote.
Hata wewe siku ya leo unaweza omba Mungu, Baba, nataka ni renew wokovu ingine, nipe wokovu mpya, si yenye natembea nayo, nipe Roho Mtakatifu mpya, si yenye imekufa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengine wanatembea na roho ambayo imekufa, eh? Roho ambayo imekufa haina nguvu. Wengine wokovu yao pia haina nguvu, lakini hii ndio wakati, hii ndio time unaweza mwambie Mungu, Baba, nataka jinsi Elisha pia alisema nataka, hata kama ni ngumu kiasi gani, wewe itisha, Mungu atakupatia. Hakuna kitu ngumu mbele ya Jehova. Kwake Jehova inawezekana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwake Jehova inawezekana. Kwa binadamu ndio najua haiwezekani. Mimi ndio bado sijaomba. Kwa nini unaogopa kuomba? Kwa nini unaogopa kuomba? Omba. Hiyo nyumba ambayo unaishi, hiyo inakaa kama choo. Uko na nguvu. Mimi wakati nilikuwa naishi kwa single Kagedudu, nilikuwa namwambia Mungu, na Mungu naye ni nani? Mimi nilikuwa najua nikitoka kwa single naenda kwa double. Bwana apewe sifa. Double. Sasa nilikuwa namwambia Mungu, hii nyumba Jehova, hata kama watumishi wako wakikuja watakaa aje? Baba, si unipe hata double. Bwana apewe sifa. Mpango ya Mungu ni tofauti na ya binadamu. Mungu alipita hiyo double akanipeleka kwa self one bedroom. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu, wewe unaweza itisha kitu. Wacheni kuitisha kitu dhaifu, itisha kitu kubwa. Unajua mimi wokovu yangu ilikuwa wokovu wa chini, na ndiposa singeenda kwa self direct. Nilisema Baba, nipe tu double, na Mungu akaangalia jinsi nilikuwa namwambia hapa watu wako watakaa wapi kwa hii nyumba? Akasema hapana, huyu msichana siwezi mweka kwa double, one bedroom. Hapo ndio watumishi wangu wakikuja watakuwa free. Bwana apewe sifa.
Amen.
Itisha. Hata ukitembea mwambie Baba, hii ghorofa inafaa yangu, hii ghorofa inafaa yangu.
Yes.
Kwani wenye wanaishi hapo na wenye wamechukua hizo magorofa ni wakina nani? Na wako na nguvu gani? Hata ni wenye hata wajaokoka na we umeokoka, eh? Na unashinda tu vitu ndogo ndogo, eh?
Ah.
Hmm? Ati naenda vibaya lakini nimezoea nayo. Ni nini umezoea nayo? Hadi makachangiyo. Eh? Ufugara unaweza sema nayo. Eh?
Kitu ni aibu.
Hmm? Hizi Vitu ndogo ndogo. Bwana apewe sifa. Itisha vitu kubwa kubwa mbele ya Jehova. Unajua hatuwezi pata ushindi kwa sababu vitu zenye tunaitisha ni vitu ndogo ndogo. Ni kama sijui naweza pima na nini, unga kuota, sukari kuota, majani kuota, saladi ya 30. Mboga nimeshiba. Mwambie Jehova hapana. Hapa mahali niko mimi sitaki kukaa hapa. Hata kama Nebukadneza ananipangia mabaya, lakini mimi sitakaa juu Nebukadneza ananipangia mabaya. Hapana. Lazima Mungu wangu unitoe kwa hii hali yenye kabonene. Kwa hii hali yenye kabonene Nebukadneza anaona nimekaa. Baba, nitoe kwa hii hali, nipeleke mahali pengine. Bwana apewe sifa. Tusione mahali tuko sawa. Ati mimi nikitembea hivi, Nashindwa hata kusema ile gari inafaa yangu. Unasema ile piko ningepata ningeandika mtu nyumbani. Pikipiki. Ningepata hiyo pikipiki ningeandika mtu. Unasikia? Huwezi sema ile gari ningepata ningeendesha mimi mwenyewe. Bwana apewe sifa. Na hiyo imetushinda kwa sababu tunatembea na roho ya uoga. Roho ya uoga imefanya watu wamekosa kupokea vitu zao. Bwana apewe sifa. Ati unaogopa Nebukadneza. Ukijificha kwake Jehova, ni nini unaweza ogopa? Na Mungu wetu ako na kila kitu. Mungu wetu ako na vitu zote. Kama sahi ashashuka na tools na toolbox ili ajenge mtu mmoja hapa, ili atengeneze mtu mmoja hapa aliyekuja kama amefungwa, aliyekuja kama Nebukadneza amefunga vitu zake. Bwana apewe sifa. Tusiogope, tusiogope, tusiogope. Hiyo part bar inasema aje? Yeah, 31 part bar.
Nasema likaalo bila kuhangaika, asema Bwana, wasio na malango wala makomeo, wakaao peke yao.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii ni wakati inafaa ufunge geti yako. Wacha kuacha geti yako ikuwe open. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule ameokoka na anatarajia ushindi, hawezi acha geti yake open. Once umeacha geti yako open, adui ataingia. Na wacha nikwambie siku ya leo, adui anaingia akiwa mdogo, anaingia akiwa mdogo, lakini akishapata nafasi hapo na akaingia, atapanuka. Hata kama ni chuki ataingiza, wivu ataingiza, kichwa ngumu, madharau, takataka zote ataingiza, na atakaa mkubwa sasa hapo. Bwana apewe sifa. Kuingia ni rahisi, lakini kuitoa itakupeleka gharama sana. Na ndiposa nakwambia funga gate zako. Na gate yako ni nini? Funga mdomo, funga masikio, funga macho, funga mguu, mienendo zako funga. Bwana apewe sifa. Ili adui asipate mwanya, ili Nebukadneza asipate chance ya kuingia kwako. Bwana apewe sifa. Sisi ndio tunaachia Nebukadneza nafasi. Juu tunapofunga gate zetu, Nebukadneza hatapata nafasi ya kuingia. Akijaribu kuleta maneno ili tusikie, atapata kama tumefunga masikio. Bwana apewe sifa. Funga gate yako pali popote, hata kama unatembea, hata kama uko kwa biashara, Hata kama uko kwako, wewe funga gate yako. Funga gate yako, usiache gate open. Naonanga hata huko nyumbani gate zenye zimeachwa, unapata hata ng'ombe zimeingia mara nini, kila kitu inaingia. Lakini unapofunga gate yako, hakuna kitu itaingia. Bwana apewe sifa. Lazima tufunge gate yetu. Bwana apewe sifa. Nebukadneza anapingana, anapigana, anataka achukue ushindi kwetu, ili siku moja Abimeleki, Bwana apewe sifa. Abimeleki alipigana na watu, aliwaua, na kunaye wengine wale walikuwa wanaishi Shekem walisikia jinsi Abimeleki anafanya, walisikia jinsi Abimeleki anauana, na ndiposa walisema pana, itatubidi tukimbie tuende tujifiche kwa chumba cha ndani. Bwana pewe sifa. Eh? Hata sisi tumekimbia ili tujifiche kwa nyumba cha ndani ili tusipatikane na Nebukadneza. Nebukadneza ameinuka, wale wameokoka. Bwana pewe sifa. Ameinuka, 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 ameinuka. Na yule anataka kuona ushindi lazima ajifiche, na utajificha ukiwa na moyo safi, utajificha na moyo ambao imebondeka, utajificha na moyo ambayo imetii madhabahu. Bwana pewe sifa. Kujificha, kujificha. Bwana pewe sifa. Odhiambo, mtumishi Judy, kunaye boma zingine walikuwa wanatarajia kuona ushindi, lakini hawakuona ushindi. Kwa sababu nini? Walijificha chini ya waganga, walijificha kwa viungu zao, walijificha kwa watu wa msumaa. Bwana pewe sifa. Na ndiposa hawakuwa wameona ushindi, lakini wewe pamoja na mimi tunapojificha kwake Jehova tutaona ushindi. Tunaposongea simba wa kabila wa Yuda, tuseme hapa ndio tunataka kujificha. Juu tunapoficha hapa, kuna nguvu tunapata, kuna njia tunapata, na hata ushindi tunapokea. Bwana pewe sifa. Yeremia 30, 30, 31. Bwana pewe sifa. Tusome Yeremia 35:11. Baadaye tutaomba Mungu. 35.
But when Nebuchadnezzar, king of Babylon, invaded this land, he said, "Come, we must go to Jerusalem to escape the Babylonian and Aramean army. So we have remained in Jerusalem."
Kiswahili.
Kiswahili inasema Yeremia 35:11. Lakini ikiwa Nebukadneza mfalme wa Babeli alipopanda akaingia nchi hii, ndipo tukasema, haya, twende Yerusalemu kwa kuliogopa jeshi la Wakaldayo na kwa kuliogopa jeshi la Washami. Ndiyo maana sasa tunaishi Yerusalemu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Nebukadneza alivamia manyumba zetu, tuliona ni vyema tuende Yerusalemu.
Alivamia kama
Kwa Yerusalemu ndio kunaye mahali tunaweza ishi. Bwana pewe sifa.
Asante Yesu.
Tuliona ni vyema tuende tuishi Yerusalemu. Hapo ndio kuna ushindi. Bwana pewe sifa.
Amen.
Siku ya leo kunaye mwanamke mmoja ama mwanaume mmoja anasema mimi nitaishi kwake Jehova.
Ah, Yesu.
Juu hapo ndio kuna ushindi, hapo ndio kuna nguvu.
Erokamano.
Bwana pewe sifa.
Erokamano.
Unaweza tazama Nebukadneza ameinuka, ameinuka kwa nyumba zetu, ameinuka kwa ndoa zetu, analeta ugonjwa, analeta kichwa ngumu, anachukua vitu zetu. Lakini wakati alivamia nyumba zetu, Tuliona tutakaa, kunaye mahali tutakimbia tuende, kunaye mahali tutaenda.
Nyasaye. Erokamano.
Bwana pewe sifa.
Erokamano.
Kwake Mungu ndio unaweza ishi.
Erokamano.
Bwana pewe sifa.
Erokamano.
Kwake Mungu ndio unaweza dumu. Siku ya leo kunaye mmoja anaweza sema hapana, mimi nataka nijifiche kwake Jehova.
Erokamano. Ah, sana.
Mimi nataka nisongee simba wa kabila wa Yuda.
Erokamano.
Yeye ndiye ako na nguvu na mamlaka. Ninapomsongea nitapiga hatua. Ninapomsongea kuna vitu nitapata. Ninapomsongea atabadilisha jina yangu. Ninapomsongea kuna nguvu nitapokea.
Erokamano Yesu.
Huyu ndio Mungu najua. Huyu ndio Mungu tumemsongea. Huyu ndio Mungu tumemkujia. Wakati Nebukadneza alivamia nyumba zetu, tuliona ni vyema tukuje tuite jina la Mungu. Tuliona ni vyema tukuje tuite jina la Jehova, kwa sababu tunapoita hiyo jina kunayo ushindi tunapata. Tunapoita hiyo jina kunayo ushindi tunapokea. Tunaposongea komanda, na tumekuja ili tujifiche mara nyingine, tumekuja ili tudumu macho pa Jehova, tumekuja ili tuishi, kwa sababu sisi hatuna nguvu, hatuna uwezo. Tumesongea Jehova. Baba, tumekuja. Baba, tumekuja.
Tumekuja kujificha kwako. Hatuwezi jificha nje, hatuwezi jificha kwa nyumba zetu, lakini kwako ndio kuna amani, kwako ndio tumaini, kwako ndio ushindi, kwako ndio uwezo na mamlaka. Baba, wewe ndio unatosha, wewe ndio unatosha siku ya leo, wewe ndio unatosha Jehova. Baba, tukubalie tu tujifiche kwako, kwa sababu kwako ndio kuna uzima, kwako ndio kuna uzima, kwako ndio kuna kupiga hatua. Ha Jehova, asante Simba wa kabila wa Yuda, asante, asante kiongozi wa ibada. Baba, tukubalie tujifiche kwako, tukubalie tu tujifiche kwako Jehova. Hakuna mahali tunaweza jificha Nabii. Tumesonga ili tujifiche kwako, tumesonga ili tukae kwako, tumesonga ili tudumu kwako Jehova. Asante Komanda, asante Jehova, wewe ndio unaweza Rabii. Umesema kwako inawezekana, kwa binadamu iwezekani, na ndiposa tumekusongea siku ya leo ili tujifiche kwako. Asante Jehova, asante Komanda. Baba, tuoshe tu mara nyingine, tutakase tu na damu yako. Damu yako iko na nguvu, damu yako iko na ushindi, damu yako iko na mamlaka, damu yako inatoa mabaya ambayo Nebukadneza ameweka kwa maisha yetu. Damu yako inang'oa yote, damu yako inafyeka yote, damu yako inavunja yote. Asante Komanda, asante Jehova.